Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Switch on, switch on, switch on, switch on, switch on. Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never go old again. Chasing the sun.
Nataka kusahau manani mwanangu, sinajua tena.
Sio ya kistudio.
Hamna ya kwangu. Ah, hii imetoka mbele hii.
Ah, mbele wapi? Kule kwenye Ebola ndio mbele. Nitakwambia akija.
Sio hii imetoka mbele nakwambia. Mi
Ah, kule Ebola ndio mbele.
mbona unanichukulia poa sana nini?
Huyu jamaa ana shida, unajua una shida sana.
Kitu kimedondoka mbele mwanangu.
Yule nzi wako unaotembea naye umekuja naye.
Mbele, eh?
Yule nzi wako unaotembea naye umekuja naye.
Yaani mimi nimekuwa katika crew ya wale madaktari ambao wamejitolea kwenda kuangalia Ebola. Where was it was safe and sound.
Issue vipi lakini kama kawaida?
Tangu tumepita Marwanda kule manini, watu wamekusalimia sana.
Kulini humu ndani. Au sio?
Sana kishenzi.
Wamemilishi kinafanya kazi, sema kinafanya kazi.
Wewe ndo mkali mwenyewe. Ah, True boy.
Bwana asifiwe.
Wala vipi Manemeka?
Inakuwaje?
Huyu
Kama kaa.
Bwana inakuwaje?
jamaa anaitwa 966. Angalia kwanza, angalia,
Ni aje?
Fresh.
angalia. Vipi na hii vipi tena hii?
Hii ni style yangu ya long time sana.
Ndio style yako hiyo.
Kwa sababu nimehisi kama imekuwa kubwa hivi, nimeamua acha niende nayo.
Ndo watu,
Ah.
Ndio style yangu
yani ndo jinsi ambavyo watu wanakuelewa sasa hivi.
Ila fresh mwanangu, mimi nimeipenda sana.
Ila fresh ya iko poa.
Au sio?
Eh, fresh.
Yeah.
Sema sasa kuna sehemu kuna wale wazee wetu wale sijui watakuwa wana
Wataelewa tuna wenyewe watavaa kama hivi.
au si
Kwa ina maana.
Sasa mtoto muhuni huyu.
Manemeka, na long time sana.
Mwanangu karibu kitu kaka.
Karibu karibu hapa
Shukrani sana.
Eh, fresh.
ukae, karibu mwanetu ukae.
Shukrani.
Inakuwaje?
Shwari, mama ni aje?
Fresh.
Salama kabisa.
Mwanangu alikuwa ananipa mastori ya Rwanda huko,
Tupo karibu Mkasini bana.
Shakaribia.
ameenda Rwanda huko, alikuwa anamuuliza mbona hujakuja na Muba nini, ndio tulikuwa tunaongea ongea hapa.
Kitu ambacho nimekipenda Rwanda ni kitu kimoja. Ni nchi ndogo sana, sijui wame maintain vipi umeme wao. Pale umeme hauzimi kabisa completely.
Safi.
Kabisa kabisa. Yaani umeme hautaki kuzima Rwanda kabisa. Nilifurahi sana.
Huwa natamani hapa Tanzania kama hii swala la umeme ingefika time kama makampuni yangekuwa kama makampuni ya simu, nafikiri discipline ingekuwepo.
Ndio kitu wanachokifanya huko.
Yeah, kwa sababu kungekuwa kuna ushindani wa
Alafu
Mtu kama unaona kampuni hii inazingua,
kutosha, swala tatizo la umeme kidogo lingepungua.
wale wana kitu
Mtu unahamia huko.
unaenda tu mwenyewe kwenye kampuni nyingine tu.
Yeah.
zinaitwa cash powers. It's like wanagombania biashara ile nani anaonekana anafanya vizuri.
Nzuri sana.
Watu wanaishi poa.
Lakini katika
Ah, Neema.
Acha kuzingua.
umeona huyo sasa kashai
Wewe mbona ukosagi la kuongea?
Niaje?
nani? Oya.
Neema.
Aya.
Sawa.
Mbona unaingia na ndizi?
Sasa jana
Wanasema nyumbani kwetu mtu akila ndizi usimtizame. Maana mtu akila ndizi kila mtu na ulaji wake. Staili yako ya viatu nimeipenda sana.
Nashukuru.
hata mimi si tumemwambia
Nashukuru.
Yaani tumetoka kumwambia hivyo sasa hivi.
pia alipoingia sasa muda si mrefu.
Lakini hii inakufanya uwe na pea za viatu si zaidi ya moja.
Yeah, sure. Lazima iwe.
Ukiwa mtu fulani inabidi uwe mtu wa ana ana do. Yaani ukiwa mtu wa ana unafeli bwana Nay.
Yeah, sure.
Vizuri sana kukuona in person. Mimi napenda kazi zako. Lakini naona kwamba kuna watu wengi sana wanakuchallenge kwenye maisha haya.
Yeah, sure. Sure.
Mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, mani ndizi tamu wewe. Mara yangu ya kwanza mimi kukutana ilikuwa wakati Diamond anamkabidhi Mzee Gurumo gari.
Yeah, sure.
Na usiku ule tulikuwa watu wengi sana pale. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kipindi kile, naomba ndizi bwana, acha kunikaushia rasta. Alikuwepo Rita.
Ah, Madam Rita.
Na kipindi hicho ndo ulikuwa wa moto, umetoka kutoa wimbo ule. Wimbo wako ule. Mimi nilikuwa nimesoma na Birita, nikakuona kwa mbali, nikamwambia Birita naye yule. Birita akaniambia yuko wapi?
Yeah.
Nikamwambia naye yule pale. Hebu muite, nige ndizi yangu.
Hizi kweli ziko pacha hizi. Umeona jinsi ilivyo
Sasa mbona kama una demonstrate hivi au uko darasani, wewe tulia.
Yeah.
Umeona? Birita akaniambia nikuite. Kuita pale, waandishi wa habari wakapata picha, story ikaendelea.
Yeah.
Lakini mimi nataka uniambie story, kwa sababu mtaani iko story kwamba wewe unatumia udhaifu wa watu katika kazi zao ili kujipatia wewe jina.
Ukizungumza point kama hiyo, wengi tu wanaimba kama mimi ninachoimba, lakini hawatoboi kama mimi ninavyotoboa. Umeona, nimekuwa na watu wa nyuma wengi, yani ambao wako nyuma yangu sasa wanafanya muziki huo. Wengine ni wakubwa tu. Mimi nahisi naweza kusema mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuanza ku rap na kumtaja mtu straight. Wimbo wangu wa Itafahamika niliwataja watu, watu waliogopa sana.
Mtafahamika, yeah.
Nilipata mashabiki wengi.
Na mimi nataka kutengeneza kucha.
Wakaja watu wengine wakawa wanafanya style hiyo pia. Yaani tukawa tunawasikia huyu kafanya hivi, yeye saizi kila mtu anamtaja, akiimba wimbo ana beef na fulani anamtaja kabisa. Tofauti na zamani watu walikuwa wanatumia mafumbo au mistari yake kwenye nyimbo yake fulani, unajua hapa kamsema fulani. Lakini hawapatagi nguvu kama ambayo nikifanya mimi.
Ulikuwa sawa sawa.
Mi tayari ni star. Naangalia watu wanataka nini. Kuna kitu fulani ukizungumza saizi watu watakuelewa sana sana. Mi ni mfanya biashara, muziki wangu ndio biashara yangu kubwa. Kwa mwisho siku natambua watu wanataka nini.
Kwa nini jina lako linaenda kiukorofi zaidi?
Nadhani wimbo wangu ambao ulinitoa ndio ulinitengenezea image hiyo. So ulikuwa ni wimbo wa kikorofi kidogo. Unajua nilivyotoa Itafahamika, watu walitengeneza picha kwamba huyu jamaa ni mkorofi sana. Kweli mimi mtoto wa Manzese pale. Mimi sio wakuja kama yule rais ambaye anasema yeye ni rais. Mimi nimezaliwa pale.
Madi, nipo hapa Madi. Ehe.
Na mimi ni Mchaga ambaye nilikuwa sijawahi kufika nyumbani kwetu. So ukorofi mimi naujua. Matukio mimi nayajua. Nilisema nafanya hiki kwa sababu mimi ndio nimeamua kufanya hivi. Mimi ni mwimbaji pia. Nilisema nitajaribu kutengeneza picha ya upande wa pili. Nilitamani sana kuwa na mashabiki wa kike. Kipindi kile nilikuwa na mashabiki wengi masela.
Masela.
Nikisema nahitaji kuwa na mashabiki wa kike. Nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa kipaji cha kuweza angalau kuimba kidogo hata kwa sauti yangu mbaya hii. Nikaimba wimbo wa Hello. Ili mradi tu nibadilishe picha ya watu.
Kwa jinsi ninavyofahamu mimi, ukimzungumzia Nay, kwanza ni mtoto wa Manzese ambaye amepitia kila aina ya challenge katika backstory ya zamani, jinsi ulivyokuwa yani.
Tuambie jinsi ulivyokuwa.
Muba mimi nimesoma naye darasa moja, watu kama walikuwa hawajui. Na ananifahamu kwa kiasi fulani. Mimi nimelelewa na mama yangu, lakini bahati mbaya kizazi cha Manzese ambacho sisi tulizaliwa kipindi kile tulikuwa tuna shida kidogo. Mimi nilikuwa napenda muziki, alafu nilikuwa mtundu. Mama ndio alikuwa na fight kila kitu ili nisome nifanye nini. Nilipoanza kuimba mama alikuwa anielewi. Mimi nilikuwa nacheza mpira before, shuleni nilikuwa nategemewa sana. Mama alikuwa anapenda nicheze mpira.
Ulikuwa unategemewa vipi?
Nategemewa shuleni kwa swala la mpira.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza namba 3 na 11. Bahati mbaya mama yangu alikuwa anaishi na baba wa kufikia. Yule baba kidogo ndio alikuja kuongeza tatizo kwangu. Naongeaga hivi siku zote kwamba simpendagi. Sidhani kama nitakuja kumpenda. Kwa sababu nilipomaliza darasa 7 mimi nikafukuzwa nyumbani.
Maskini.
Ikabidi nitafute pa kwenda.
Na hivi Maza kashakolea kwenye penzi? Hebu nenda zako wewe, hebu tuache kidogo, niko na baba yako baba. Tutaonana baadaye.
Unachosema ni sahihi, sahihi kabisa. Mapenzi kitu kingine sana. Mimi ibidi niondoke, lakini mpaka leo mimi naweza kumwimba mtu yoyote yule. Nafikiri ili swala lilikuwepo tangu zamani kabla sijaanza kuimba. Mimi nilikuwa nikiamua kitu na kuwa nimeamua. Mama aliniambia, sikiliza, chagua moja. Kukaa nyumbani kwangu nisikusikie unaimba hayo manyimbo yako, umheshimu huyu baba yako, au katafute pa kwenda. Nikamwambia, sikiliza mama, mimi nitakukera tu.
Afu mimi sitaki tugombane na wewe nikaja yani nikaishi maisha mabaya. Sikiliza, mimi nitaenda kutafuta maisha yangu. Nipe baraka zako tu, acha mimi niende. Kaambia naenda. Kweli mimi nikaondoka nyumbani. Nimeanza form 1, bahati nzuri kipindi ambacho naondoka mimi nilikuwa nimeshaanza pre form 1. Nikawa nimeshalipiwa ada nusu Mbezi Beach Secondary School. Nilikuwa nasoma na Muba. Nikamwambia mimi siwezi kuacha shule. Mimi napenda shule. Ijapokuwa na hivi hivi ambavyo mnaniona mimi ni muone. Bahati mbaya kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa ananisupport. Si familia, si washikaji. Mimi nikaondoka nyumbani na shule nikawa naenda, ikabidi sasa niingie mtaani nijifunze kunyoa ili maisha yaendelee. Bahati nzuri pale nyumbani nyumba kama ya 4 au ya 5 kulikuwa kuna saluni. Na kuna bro ambaye angalau alikuwa anapenda ninachokifanya. Ijapokuwa na imani alikuwa hana uhakika. Akasema sikiliza, huna pa kulala. Jifunze kunyoa, uanze maisha yako. Hapa hapa saluni si unaweza kulala wewe, kwani hujawahi kulala nje?
Yeah.
Ambia mimi hapa mbona nalala fresh.
Na uhakika ulinzi walikuwa nao kwa sababu ulikuwepo.
Umesikia?
Yes. Mimi nimelala
Kesho.
Yaani amenikumbusha mbali sana.
saluni miaka mitatu. Miaka mitatu, unajua saluni za kipindi kile ilikuwa viti fulani hivi vya vyuma vile. Alafu wanapachika kama nani fulani za sponge zile. Kwa hiyo nilikuwa mimi pale kazi yangu ilikuwa ni kufanya usafi, wakishamaliza wao kunyoa.
Hivyo hivyo.
So nilikuwa bado sijajua kunyoa. Nafanya usafi, napanga viti na lala kesho. Yaani napewa 200 ambao nauli yangu ya kwenda shule na kurudi. Life yangu ilikuwa ngumu sana. Sana sana. Bahati mbaya nikawa nakosa support mpaka kwa washikaji. Unajua ile, unajua huyu mshikaji wangu mna haso, siku mkigombana anakuchenchia, anakwambia wewe kuimba unaimba wewe bwana, unaimba uko kwanza wewe una huwezi kutoka kwa sababu mama yako mwenyewe hakupendi. Nilikuwa inaniumiza sana.
Pole sana. Lakini mamako sasa hivi vipi?
Mimi na mama yangu ni kama kura na daughters this time.
Sasa hivi.
Yeah. Mshikaji wangu sana. Yaani ukiacha mama tu ni mshikaji.
Na anajivunia wewe.
Anajivunia mimi.
Na yule bwana kule.
Waliachana, nilipambana sana. Mimi ni wa kiume peke yangu nyumbani kwetu. Bahati nzuri mimi wazazi wangu waliwahi kujenga mjini. Alafu ni mjini kabisa pale Manzese. Alikuwa ananiambia wewe unategemea hizi mali? Hivi vitu, hii nyumba sijui nini nini.
Hizi sio zako.
Sio zako. Tuitafuta mimi na baba yako. Tena asilimia kubwa nimetafuta mimi, sio baba yako. Usije ukahisi una urithi hata kidogo. Kweli niliondoka, niliishi maisha ya ajabu sana sana.
Una dada wangapi?
Mimi nina dada wawili.
Wewe ni wa kwanza kuzaliwa?
Mimi ni wa mwisho kuzaliwa.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa dada zako wakubwa nini washaolewa na familia zao?
Na wakubwa yeah, kabisa.
Ninavyofahamu historia yako, nyimbo yako ya kwanza kutengeneza ni kwa P-Funk Majani.
Yeah.
Nataka uniambie ulivyokutana na Majani siku ya kwanza ilikuwaje?
Ni moja kati ya watu ambao mimi wamenikomaza. Unajua unaenda unafanya kitu unahisi uko fit sana. Alafu ukifika pale anakuambia no, bado bado.
Anakuzodoa. Bado.
Wimbo wangu wa kwanza nimerekodi mwaka 2001 Bongo Records kwa Majani.
Really?
Ulikuwa unaitwa Kama Unanipenda. Mimi nimezaa na mtoto wa Kihindi.
Wallahi kama ile video nilikuwa tunaizungumzia asubuhi.
Hilo ndio mtoto wa Kihindi.
We mbaya.
Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kipindi hicho nakumbuka still nilikuwa sina pa kukaa, naishi popote pale. Marehemu John Mjema, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Amen. Da.
Vibaya mno. Ukiangalia staili yangu ya sauti, ukimsikiliza marehemu John Mjema unaweza kupata kitu fulani.
Alikuwa jembe yule baba.
Kabisa.
Kinoma, kinoma.
Mungu amrehemu aise.
Alikuwa ananisaidia sana. Nakumbuka hela ambayo nilikuwa nimeenda nayo kwa P-Funk, yule girlfriend wangu alinipaga kwa ajili ya kuongezea ada ya shule. Kipindi hicho sasa mama mimi anilipia ada. Ile ada aliyonipa ilikuwa imeshaisha. Mimi nilikuwa na hela fulani na nakumbuka John Mjema alikuwa amenipa kama 15,000 hivi. Nilimuonyesha hela nilikuwa nayo, nikamwambia bro, sikiza, mimi ndoto yangu ni kurekodi kwa P-Funk. Akaniambia poa, mimi nitakuongezea hela.
John.
John.
Sijakuita Awilo. Wewe jina lako Ebola aka Awilo.
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. Chasing the sun.
Mkasi.
John.
John.
Sijakuita Awilo. Wewe jina lako Ebola aka Awilo.
Akaniambia nitakuongezea hela. Kwani nilivyoenda na hela ambayo nilikuwa nayo siku hiyo akanipa ile hela, alikuwa ametoka kupokea mshahara. John alikuwa anafanya kazi kwenye nafikiri alikuwa serikalini, watu wengi walikuwa hawajui. Akanipa kitu kama shilingi 15,000 hivi. Kesho yake nikawa nimeenda shule, nilivyorudi moja kwa moja nikaenda Bongo Records. Nikagonga P-Funk ya kuwepo. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa na Kajala kama sikosei. Kajala ndio alitoka. Nikamwambia nataka kuongea, nilikuwa na uniform. Nikamwambia nataka kurekodi, namtaka P-Funk. Akawa Kajala ananiambia wewe mwanafunzi sawa, una hela kurekodi wewe? Nikamwambia hela ninayo, nikatoa hela mfukoni, nikamwambia hela hii hapa. Akasema poa P-Funk, lakini saizi amepumzika, njoo kesho. Au kama vipi nikuandikie receipt tufanye booking. Nikamwambia wewe niandikie tu receipt afu niambie nije lini. Kweli akaingia akaniandikia receipt, akaniambia njoo kesho kutwa. Siku hiyo nikaona hata shule kwenyewe kama nachelewa hivi.
Maskini.
Saa 7 kamili yani mimi niko pale getini, nikagonga.
Uko pale. Nice.
Kugonga, bahati nzuri P-Funk alikuwa amekaa nje pale. Nikaingia, nikamwambia mimi nilipia hapa, nikamwambia nije leo. Nikapata bahati nikapigiwa biti nikarekodi. Nilihisi hapa sasa mimi ndio nimetoka. Muda wa ada umefika, ile ada mimi nilipeleka studio.
Maskini.
Shule ikaanza kuwa ngumu.
Okay, kuna siku Chidi alikuja hapa akasema kwamba wewe hujui kuimba, wewe sio msanii mkali. Una kitu gani cha kusema juu ya hilo swala?
Mimi sitaki kujua kuimba.
Na haumwezi kwa ugomvi, by the way.
Mimi sitaki kujua kuimba na sitaki kuwa msanii mkali. Angekuwa mfanya biashara basi nafikiri ningemwambia hivi, huniwezi.
Au akaangalia show yake kwenye YouTube ataona.
Lakini kwa sababu sio mfanya biashara, alafu mimi sio mgomvi, ni vitu viwili tofauti mimi na Chidi.
Nyimbo ya salamu zao ukisikia kama itakuletea ugomvi au imeshakuletea ugomvi?
Ni wimbo ambao nilivyouachia siku ya kwanza tu nikajuta kwa nini niliuimba.
Haiwezekani. Salamu zao.
La, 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 la. So kwanza wakati na rekodi, kila mtu alikuwa akiingia studio akiusikia anatoma, yani akitoka nje arudi. Mpaka mimi nilipoteza baadhi ya marafiki wengi.
Sasa wao unawaambiaga nini? Yani watu kama siku ile Rita, wewe na Rita mliongea nini siku ile?
Ndio kama
Mimi nilifurahi kitu kimoja. Nafikiri baadaye Rita alikuja kuwa muelewa kwamba mimi nifanye biashara, sinaga ugomvi na mtu. Na ukiwa mfanya biashara, kwa kile nilichokifanya unaweza ukajua ufanye nini ili twende sawa.
Dingi wako vipi sasa saizi sasa star? I'm sure mshai kukutana.
Tukikutana tunasalimiana.
Na hisi uso wake ulikuwa mdogo kaa kisoda.
Mimi sinaga tatizo na mtu. Mimi nimeumbwa na roho moja ya tofauti sana. Mimi najua kusamehe. Mimi nilimsamehe.
That's nice.
kuna ugomvi, sio ugomvi itakuwa au kuna tatizo lilikuwepo kati ya wewe na Madee,
Siku zote watu mkitokea sehemu moja kuna purukushani mbili tatu zinakuwa zinatokea. Amadi alianza kutoboa kabla yangu. Lakini kabla hata yeye hajatoka, sisi tulikuwa ni wapinzani mtaani. So mimi nakaa upande huu, yeye anakaa upande ule. Ila tulikuwa tuna camp mbili ambazo zilikuwa ni pinzani. Mimi na Madee hatuna tatizo. Tunakutana, tunasalimiana, tunazungumza.
Kwa nini hutaki kukubali kama Madini ni rais wa Manzese?
Rais huwa anachaguliwa na watu. Rais huwezi leo ukainuka salama kusema kuanzia leo mimi ndio rais wa Tanzania.
ukajipa mwenyewe.
No.
Watu wanakupigia kura.
Hakuelewi, watu inabidi wakuchague. Na ndio maana mimi nilipinga. Ukiangalia samani bwana Madee, nazungumza hivi. Madee ana matukio mengi sana Manzese ya ugomvi hapa na pale. Mimi niko peace na wanangu. Mimi ndio rais halali wa Manzese ambaye wanangu wananipenda.
Wananchi wangu wananipenda.
Lakini Madee amepeperusha flagi za Manzese bwana.
Mimi sikatai, mimi namheshimu Madee kwa sababu ametangulia kwangu, amesafisha njia vizuri sana. Umeona? Inafika time huwezi kuwa wewe tu kila siku. Still nachofurahi pia ameweza kumaintain mpaka leo anafanya vizuri.
Usanii na kuongozwa.
Yeah.
Wewe nani anakuongoza kwenye kazi zako?
Sijawahi kuwa na management, sijui kwa nini. Nikikupa story ya nilikotoka, nishai kuomba umeneja kwa watu watatu au wanne na wakanikubalia.
Thank you.
Baadhi wakiwa ni ma DJs na watangazaji. Mnaanza kazi zinaenda, baadaye mtu anakwambia da, mwanangu ngoma haziendi. Unaenda kwa mwingine, inaenda na naye anakwambia da bwana, kama watu waelewi. Mi nikasema ngoja nitafute ambacho naweza kuwa nacho.
Hivi karibuni kulikuwa kuna tamasha. Wasanii kutoka nje walikuja Kenya, Nigeria, Marekani. And then kukawa kuna kama beef fulani hivi ambayo ni vuguvugu ilikuwa inaendelea muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Sisi hapa wote tunajua kwamba wewe Diamond ni mshikaji wako au mfanyabiashara mwenzako kwa sababu umeshawahi kufanya naye kazi, kafanya vizuri, na wengine wanasema kwamba Diamond ndo ambaye amekutoa.
Yeah.
Kwa sababu wewe umefanya mziki na Diamond, mimi nimejivika tu kwamba wewe utakuwa rafiki yake, team Diamond obviously. Lakini wewe nataka uniambie wewe ni team gani kwanza, na pili, ili swala unalichukuliaje? Unafikiri litakuwa lina mwisho mzuri kweli?
Mi napenda hela. Kila siku nawaza kuwa na hela nyingi.
Inshallah.
Napenda kuona watu wakitengeneza hela. Sipendi kuona watu wakitengeneza chuki. Ili swala mi naliona, naona linakoelekea sio kuzuri. Mi Diamond ni mshikaji wangu, naweza nikasubutu kusema ni partner wangu. Alikiba ni msanii mwenzangu. That's all.
Yeah.
Nafikiri nimeeleweka. Lakini siwezi nikasimama upande fulani. So sisi wote ni wasanii.
Unadhani pengine Diamond kuwa kwenye midomo ya watu kila siku kwa sababu pengine ya mahusiano yake na Wema inamfanya kuwe kuna damu chafu kati yake yeye na baadhi ya watu?
Sijawahi kulifanyia uchunguzi hilo. Unajua mimi ambacho naamini kwamba sometimes ukitoka kwenye sifuri ukaanza moja ukafikia 70 au 50, hata marafiki zako wanaweza kuwa maadui zako.
Mke wako bwana.
Niambie vitu ambavyo unapenda kuhusu girlfriend wako ambaye uko naye, na kwa nini unafikiri watu wanaongea sana pia kuhusu mahusiano yako wewe na ule dem?
Mimi sijui kwa nini. Kwanza sikuwahi kutegemea kwamba siku moja maisha yangu yatakuwa hivyo, au siku moja kwamba nitakuwa ni mtu wa kufuatiliwa kila ambacho nakifanya, alafu endapo labda watu wakagundua nafanya kitu fulani wakazungumza sana.
Ndio ustaa huo baba.
Ilifika time nikazoea. Mimi nilikuwa najua tayari mimi ni nani. So mwisho wa siku nilikuwa namuonea huruma yule msichana. So mimi ndo nimfanya akafahamika. Kila mtu akawa anamjua. Kwa hiyo ile ilikuja kuleta tatizo fulani. Mimi nilijaribu kulisolve.
Kitu gani ambacho kinakufanya umpende kila siku?
Hajawahi kunipotosha. Hajawahi kunishauri vibaya. Hicho tu.
Demu wako ambaye uko naye alikupenda kwa sababu wewe ni star?
Hebu nipige picha, miendelea kujibu swali wakati mimi napiga picha.
Na mimi
Always huwa sitakagi kujaji hilo kwa sababu ukishakuwa star ukifuatilia yote hayo hakuna mwanamke ambaye utahisi anakupenda kabisa.
yeah.
Wewe upo naye
Lakini umebahatika kupata mtoto naye.
Mimi niko naye. Ila mimi nina watoto wengi.
Ndio, sasa tunamzungumzia huyu.
Kwa sio wa kwanza.
Wengi wangapi she?
Oh, wengi sana.
Oh, Nay.
Ah, bana wangapi?
Jamaa anauza mechi sana huyu.
Na wote wako
Noma.
Mimi sometimes kwenye mapenzi nakuwaga kama bwege.
Bwege. Ah, Nay we.
Unajua ukitaka kuenjoy mapenzi.
Jifanye fala.
Yes.
Jiachie.
Haya ndo mambo yangu mimi bwana Nay. Usinione hivi.
Mimi najua.
Wallahi mimi bonge la fala. Nimefurahi kufahamu. So hivi vitu ambavyo watu wanasema kwamba wewe sijui Mgomvi unajiweka wapi? Yani maneno maneno kibao yale. Hayakusumbui wewe katika maisha yako.
Mimi naishi maisha yangu yanaenda.
Okay, nice one. Nimefurahi kufahamu.
Thanks man.
Nitakuja nyumbani kwako kidogo nichukue chengine
Karibu.
Sasa salamu bana, mtu tupe kwanza mastori maana yake ile mijengo mitatu sio yake, mara feki kapiga picha Mbezi, nyumba ya baba yake mkubwa nini.
labda.
Salama. Njoo.
Ehe.
Sio Tanzania tuna matatizo sana. Watu mkiwa hamjajenga mazoea ya kitu fulani, akitokea mtu akifanya,
Wanaanza majungu.
watasema tu ni uongo. Mimi nimeanza kujenga, sijatoboa kwenye muziki. Kimara mwisho kuna sehemu kunaitwa King'ongo kule. Niliuza, lakini ndio sehemu ya kwanza mimi kuanza kujenga. Mimi najua kuhifadhi hela. Mimi ni mjasiriamali au kabisa, hasa kwa vijana kama sisi.
Kitu ambacho sio watu wengi wanaweza.
Mimi nimejenga, nimehamia kwenye kibanda changu. Yaani zizuka stori ambazo sikuzielewa hata zimetoka wapi. Wakatokea mameneja fake sijui nini na mimi sijawahi kuwa na manager. Wengine wakasema mimi manager yake nilimwacha hana nyumba, alikuwa na nyumba hajamalizia. Mwingine bwana akapiga picha tu, bwana amepanga kwa muda wa miaka miwili sijui mitatu sijui nini na nini. Tatizo ni moja, wasanii hatujazoeleka tukiwa na vitu vizuri. Kwa mziki ambao tunaofanya au ambao naofanya mimi, watu walikuwa wanauchukulia poa. Lakini mimi naingiza hela kabisa kabisa.
Unapiga za kwako, za kutosha tu. Umetisha ne.
Mwaka jana nimefanya show zote kubwa za makampuni, kuanzia ya simu, kuanzia sijui makampuni ya vinywaji, matangazo, vyote nimefanya mimi. Mimi mziki gani nimeingiza zaidi ya milioni 80?
Jina lako kabisa kabisa ni nani wewe?
Emmanuel Elibariki Munisi.
Bwana Elibariki, njoo tupige picha, tumemaliza show.
Unajua kitu ambacho mimi watu wengi hawanipendi kwenye industry ni kitu kimoja. No girls in my house. Sijui umenifahamu? Alikuwa nafikiri maybe na mcontrol, but yes, if you do not believe me, call Masudi.
Lakini wewe ulikuwa unaleta mademu.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Na mkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,